Mwaka unaokuja nifanye nini? Lakini najua Mungu yuko kazini, atanipa cha kufanya, atanipa cha kusema, atanipa cha kuimba.
Rose, tumeona unafanya performance na unaimba nyimbo zako za muda mrefu na naona watoto ni wengi hapa.
Yes.
Nyimbo ambazo umeziimba kipindi hicho wao hawapo na unaimba pamoja na wewe. Unahisi ni kitu gani ambacho umekiona kwa hao watoto?
Kwanza kwa watoto, najua watoto ni malaika. Ogopa sana chini ya jua usipendwe na mtoto. Hata kama taifa zima wakubwa watakupenda, nakwambia ikiinuka vita hautaokoka. Ni ukweli. Lakini ukipendwa na watoto, mtoto, chozi la mtoto litamshawishi mzazi wake akupende. Mzazi kumshawishi mtoto akupende ni ngumu, kwa sababu hata akimchapa ni malaika, ana maamuzi ya ndio ndio na hapana hapana. Yeah.
Umekuwa mama kwenye industry ya muziki wa Injili, umefanya mengi makubwa, umepasua njia na vijana wengi sasa hivi wanapita.
Ndio.
Unautazama muziki wa Injili kila siku itwapo leo, vijana unawaona wanavyofanya.
Yeah, ndio. Kwanza namshukuru, hata mimi nililelewa na watu. Nililelewa na wachungaji, nililelewa na waimbaji waliopita, nikalelewa na wao. Kwa hiyo nikajifunza vingi kutoka kwao. Kwa hiyo na mimi niliposimama kuimba, wao walikuwa ndio msingi wa huduma yangu. Kwa hiyo naamini hata sisi tumeanza kuimba muda mrefu, mimi na takribani tangu 2003 mpaka leo, nafikiri unajua kuna miaka kama 20 hivi, si ndio? Miaka 21 niko kwenye industry ya muziki tangu vile na kitimtimu nipishe nipite mpaka leo. Kwa hiyo mimi naamini hata wakati wanaanza vilikuwa vidogo sana. Sasa hivi wamekuwa, najua mimi ni msingi bora kwao katika kuimba na katika kuvumilia na katika kung'ang'ana pia.
Tutegemee lolote labda wewe pamoja na vijana wako, au simu zimeanza kuita, mama tunahitaji kufanya kazi pamoja?
Vijana wangu kwanza wananipenda sana. Hakuna mimi kijana kati ya waimbaji unaona ananichukia, hayuko. Mimi nimeishi kama mama, sikuishi kama mtu maarufu. Kwa hiyo umaarufu nimeweka pembeni, nimetamani kuishi kama mama na ndivyo nilivyoishi, na mpaka vijana wakiniangalia wanajua huyu ni mama. Hawaoni Rose Muhando, wanaona ni mama. Kwa hiyo hata mapito yangu, hata magumu yangu, najua wamejifunza kutoka kwangu kwamba pindi yatakapotokea mimi nitakuwa mfano mzuri sana kwao.
Pamoja na kile kipindi ambacho ulikuwa umekaa kimya, tukubali kwamba sasa hivi wewe mwenyewe unaona game ya mziki wa Injili kidogo kama imebadilika, vijana wamekuja na ubunifu mpya na tumeona umerudi tena na kasi unaiendeleza.
Yeah. Yeah.
Umejipangaje kuendana na hii kasi ya vijana wa sasa hivi?
Mimi siendi na kasi ya vijana, ninakwenda kwa kasi ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Huwa siku zote tangu nimeanza kuimba mpaka leo, namsikiliza Mungu ananiambia niimbe nini, namsikiliza Mungu ananiambia niseme nini. Kwa hiyo kinachokuja sio mabadiliko ya fashion, isipokuwa kinachokuja ni nguvu ya Mungu katika neno ninaloliimba. Hicho ndo ninachoamini. Kwa hiyo kiona wamenyanyuliwa kwenye generation yao, ni Bwana amewainua hivyo kwa wakati wao na kuna watu wao. Yes.
Kwa mashabiki ambao walikuwa wamekumisi na wanaendelea kukumisi sana, japo umerudi, lakini wana ile shauku kubwa sana kuendelea kukusikia leo, kesho, kesho, leo.
Yeah.
Vipi album ama EP tena kwa ajili yao?
Wacha nikwambie kabisa. Kwanza hii miaka miwili nimekaa, mwaka juzi, mwaka jana yes. Nimekaa, lakini nilikuwa namwambia Mungu, najua Elia alipotoka jangwani hakurudi moja kwa moja kwa Yezebeli. Alirudi, Mungu akamwambia nenda kwa mwanamke mjane yuko Sarepta, mwambie akupe chakula ule, kisha mambo yataenda sawa. Kwa hiyo kabla hajaenda kwa Ahabu mume wa Yezebeli ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli, alipita kwa mwanamke ambaye alikuwa na chakula. Kwa hiyo nilikuwa natafuta uwepo wa Mungu kama chakula cha rohoni. Badala ya hapo nimrudie Yezebeli, nimrudie Ahabu kwamba nimerudi kutoka jangwani. Yes.
Kenya kule ni nyumbani, Kenya ni nyumbani pia. Wamekupokea vizuri, wanakupenda sana na unawapendelea sana vijana wa kule. Tunaona back to back ni Kenya tu yani.
Sio kwamba nimewapendelea, isipokuwa hata muda mrefu tuseme mwaka juzi tangu vile nimeumwa mpaka mwaka jana, muda mrefu nimekuwa kule. Kwa hiyo nikiwa kule, Mungu ni yule yule. Wenye uhitaji kwa wakati ule nafanya nao kazi. Unajua haya mambo yanakuja kwa wakati. Kuna wakati Mungu anakuambia nyamaza kimya, usiseme. Na huwezi kusema. Ukisema utasema ya kwako, hayatasaidia wengine, yatawakwaza wengine. Kwa hiyo at least kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa 11 huu wa 12 nimekuwa kidogo nyumbani. Sitaki kukwambia sababu ni nini, lakini nafikiri kiafya nilikuwa naendelea kujiangalizia nikiwa pale, lakini sasa hivi naendelea vizuri na nimerudi nyumbani, yani nimerudi kweli kweli, na ile raha wanayoitamani waipate kutoka kwangu wataipata, maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kuburudisha nafsi.
Rose, wakati unafanya performance kuna mtu alikuwa anauliza pale, Rose amesimama muda mrefu sana kwenye stage zaidi ya nusu saa nzima, na imani pia itakuwa ni saa nzima. Labda hiyo energy ambayo umeitumia pale, tupe siri ya mafanikio ya energy kubwa ambayo pia uko nayo.
Mafanikio ya energy yangu mimi kwanza ieleweke, mimi ni mtu wa mazoezi. Nafikiri ukiangalia tangu albamu yangu ya kwanza performance yangu kama mwanajeshi vile. Kwa hiyo hiyo hali imekuwa hivyo. Kwa hiyo nina mazoezi sana, nina mazoezi sana sana sana. Mimi ukinikuta nafanya mazoezi hata hutatamani kuimba na mimi. Kwa hiyo hiyo imenisaidia sana.
Tunamaliza mwaka, una lolote la kusema tukiwa tunamaliza mwaka?
Lolote la kusema ni hili, ikiwa mpendwa, mwaka jana uliomba chochote kwa Mungu, yani mwaka huu tuseme, ikiwa mwaka huu 2021 ulimwomba Mungu kitu na ukuona kimefanyika, na kusii sana, ifikapo Disemba 31 mwambie Mungu, nilikuomba gari, nilikuomba mtoto, nilikuomba mke, nilikuomba kibali, niliomba mafanikio, nimechoka. Huu mwaka ukienda uende na yale ambayo nimeyachoka, naomba unifanyie mambo mapya. Maana maandiko katika Ufunuo yanasema, tazama nayafanya mambo yote kuwa mapya. Hatuwezi kuvuka na ya zamani. Yes.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.